Na hii ilikuwa ni miaka ya 98, 99. Huyu mama akahama. Na mimi naye nikamwambia no, kanisa na inaweza. Yeye akaenda akarent. Sisi tukaenda tukahamia kwa ile plot. Tulipohamia pale, baada ya muda fulani, miaka kadhaa kama 3, 4, 5, msichana wake jamaa mmoja akaona msichana kwake. Alipoona msichana kwake, akaenda wakafanya uhusiano, wakaona. Na huyo jamaa naye akamjengea mama nyumba, ilikuwa tu pia ni ya matope, nyumba ingine ya matope kama tu exactly kama ile yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maombi yangu ilikuwa ni kwamba kila siku huyu mama akishindwa anaweza rudi tena aseme pastor. So kila mara ninapoenda kwa maombi naambia Mungu leta suluhisho haraka haraka. Because inaweza umana na aseme tena niame. Na mpaka leo niko na hiyo plot na nilijenga rentals na inasaidia watoto ambao tuko na orphans. So na Mungu akaleta mtu na akamwoa yule msichana. So part of dowry ilikuwa ni kumjengea nyumba. Na mimi naye nilikuwa nasukuma yeye, ambia kujengea nyumba, kwa sababu sikuwa nataka mama arudi achukue ile nyumba. Hallelujah. So the moment unasimama na mtumishi wa Mungu, there is no day Mungu atakusahau. Miaka zinaweza enda, but God will remember you. Yule mama akaambiwa kwa wakati kama huu utapata mtoto na utabeba. So yule mama alipoambiwa, but the woman katika mstari wa 17 akasema, oh no my Lord. She objected, she refused. Please man of God, don't mislead your servant. Usinidanganye, usinitie katika shaka, watu watasema nini? Umenitabiria ndio, umeniambia, lakini sasa sijui kama, kwa sababu mama aliangalia uzee wake na akaangalia mzee wake jinsi alivyo, akaangalia impossibility, yani akaona it's not possible, haiwezekani. Kuna mambo tunaweza ona kwa macho yetu tunaona haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana katika jina la Yesu. Haiwezekani kwetu, lakini kwa Mungu mwenyewe inawezekana. The reason why, so huyu mama katika mstari wa 17, thank God, but the woman became pregnant, and the next year about that same time she gave birth to the son, just as Elisha has told her. Hallelujah. Katika mstari wa 17, yule mama akawa na mimba na akazaa mtoto kulingana na vile Elisha aliposema katika jina la Yesu. Akapata yule mtoto. Kwa sababu gani? Yule mama alipata kwa sababu number one, ali recognize the man of God. Number one, the reason why the woman she was blessed, she recognized the man of God. Aligundua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na hapa ndio kuna suluhisho. Na huyu mama alibarikiwa kwa sababu kuna mahali alichukua sehemu yake, akalisha mtumishi wa Mungu chakula. Badala yeye kupewa chakula, amepewa mtoto. Maana hiyo ndio ilikuwa hitaji lake, maana hiyo ndio ilikuwa aibu yake. Sikiza mpendwa, Mungu akikuondolea aibu, akuondolee nusu nusu, anakuondolea automatically, anakuondolea complete. Oh, sema haleluya, sema haleluya. Anakuondolea complete, hiyo shame inaondoka. Yule mama akazaa mtoto sawasawa na maandiko vile mtumishi wa Mungu alivyosema. Maana yeye aliinvest kwa mtumishi wa Mungu, naye Mungu akainvest kwa huyo mama. You invest in the man of God. Number one, the reason why she was blessed, alirecognize ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na lazima nimtumikie. Maana mama alikuwa na shida. She said to her husband, I know this man who often comes our way is a holy man of God. Maana huyo mama alirecognize, ndio maana alibarikiwa. Aligundua ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana huyo mama yeye Mungu akamkumbuka hata baada ya kusema ya kwamba haiwezekani. Praise the Lord. Number two, the reason why this woman was blessed ni kwa sababu she blessed the man of God. Hallelujah. Kwa sababu alimbariki mtumishi wa Mungu. Katika mstari wa 8 Biblia inasema ya kwamba one day Elisha went to the Shunammite. Na huyo mama katika mstari huo, when Elisha was there, he urged him to stay for a meal. Akamwomba akamwambia katika mstari wa 8, na huyo mama alirecognize number 1, number 2, akambariki mtumishi wa Mungu kwa kumwambia tafadhali usiwe ukipita tu, kila mara utakapopita ingia kwetu ule. Na kila mara Elisha alipokuwa akiingia pale, Mungu alikuwa akifanya kitu katika hiyo nyumba. The moment unabariki mtumishi wa Mungu, the moment unasimama na mtumishi, kama vile leo tumedeclare ya kwamba tutarecognize na kutambua baraka na mafuta juu ya mtumishi wa Mungu. I am telling you, the same God ambaye atamkumbuka yeye, the same God atakumbuka katika jina la Yesu. Nakwambia ushuhuda ukweli, if you come to Kakuma, I will take you to those people. Kuna mama mmoja anaitwa Wilhelmina. This lady alijenga plot landi. Alipojenga landi mzima mrefu ya mabati, akasema nyumba moja itakuwa ni ya Pastor John, mimi sio mtu mwingine. Na hiyo nyumba ilikuwa inalipwa by that time 1000 shilling. Na mimi sikuona ya kwamba eti hiyo ni baraka kidogo, because nilijua ukianza na uaminifu kwa madogo, hata Mungu atakupeleka kwa mambo makubwa. So those years mpaka leo, hata jana nikikuonyesha simu yangu, alikuwa amekaa 6 months bila kunitumia. Jana ndiye akanitumia 6000. Nilizunguka Lodwar town yote nikijua hata sikusikia jua, 6000 iko kwa simu. Mwayo na mtu akiwa na pesa hata sikii jua. Jana sikusikia jua. Hiyo yani hiyo nyumba hata watu wakiama kwa nyingine akiniambia, oh pastor, arama sasa kutoka kai. Mimi nasema nakanyarama kinitoa. Yaani mimi naomba hata sikiama kwa zile zingine yangu watu hawatahama. 1000. Na siku nyingine akaniambia imepanda bei 1500. Nikamwambia that's good. Na huyo mama watoto wake Mungu tu anawabariki na kazi. Na mimi nakula hiyo 1500 na yeye anakula ma thousands. Siwezi ona wivu, tabaki kwa hiyo 1500. Niendelee kumuombea. Si amekuwa mwaminifu kwa hiyo. That's imagine, kwa sababu huyu mama anatambua kuna kitu. Praise the Lord. So anytime una invest kwa mtumishi wa Mungu na kwa moyo ulio safi bila unafiki, I am telling you the truth, utatambua uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. So huyu mama aliinvest, akaambia tu mzee suggestion, tufanye namna gani? Huyu mtu kusema kweli, hata nikikuja kwako hata kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 hata sitamaliza gunia ya mchele. Si ni ukweli? Why do you run away? Eh? So huyu mama akasema haitatukosi chochote. Mzee naye pengine pia mzee nashukuru Mungu kwa sababu mzee pia alikubaliana na mama, maana walikuwa na shida, walikuwa wanajua kwamba Mungu ndiye ako na suluhisho yetu. Oh, sema haleluya. Sema haleluya. Yaani Mungu ana command baraka zake juu ya maisha yako. Huyo mama akapokea mtoto. Do you know, huyo mama I am very sure, sikuwa huko lakini I am very sure. Kila mikutano ya mganda, kama mganda ilikuwa wakati hiyo, alikuwa lazima anapeleka mtoto watu waone. Na akifika hapa anaambia kila siku nibebe huko kidogo. Yaani watu wajue Mungu amembariki. Mungu atakubariki na baraka kila mtu ataona. Because Mungu ukibarikiwa na mtoto everybody will see. Na ataona amebarikiwa. Mungu atubariki na baraka ambayo watu wataona watasema hakika amebarikiwa. Oh, sema haleluya. Usiogope kuinvest kwa mtumishi wa Mungu, hata iwe 10 bob, hata iwe 50 shilling, hata iwe 20, hata iwe shati, hata iwe viatu.
Utaona baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Niliombea, kuna mama mmoja Muislamu kule Kakuma, nilikuwa nahubiri kwa radio na nikahubiri, nikafika mahali nilikuwa naombea, nikasema usijinyonge hata kama umefika mwisho. Huyu mama alikuwa half Muislamu, lakini ametoka sehemu za Ethiopia. Na huyu mama nilipopatia namba ya simu akanipigia, alikuwa anaitwa Ao. Aliponipigia nikaomba na yeye, nikamwendea kule Kakuma 4. Nikaenda nikamfist. Nilipomfist yeye akaniambia, "Pastor, mimi si Mkristo lakini mimi ni Muislamu. Lakini nilifungua tu radio hata nieche, nikasikia ukihubiri ukasema mtu ambaye amefika mwisho anataka kujinyonga, na nilikuwa nimeshika kamba, nilikuwa nataka nikufe. Ako na watoto sita, yani shida imemshika mpaka akaona ni heri akufe." Nikamwendea nikamtia moyo. Leo tukiongea hapa, au alipelekwa Australia. Siku nyingine amepiga simu akaniambia, "Pastor, niko Australia, angalia ile shida ya Kakuma nimetoka, angalia chakula kwa fridge." Nikamwambia sasa mimi nakula chakula kwa macho na mimi ndio niliomba. Hebu yani sisi tunakula kwa macho na wewe unakula deri. Na mimi ndio niliomba. You see? Nikamwambia, oh, sasa kama ungenyonga saa hizi tungekuwa tunapitia mifupa zako Kakuma. Imagine. Kwa nini ukufe dada when God has a good destiny for you? Usikufe. Unaweza kuwa umesalishwa, lakini unaona solution ni kukufa. Don't die. God has a solution. Huyo mama aliposikia advice, I am telling the truth. Hao leo ako Australia. Siku nyingine akaniambia, "Pastor, nataka nikutumie tai." Hey. Kutoka Australia. Tena na Western Union. Si nilikutana na wale watu wanaenda kwa Western Union, na mimi naye nikaandika Western Union. Na nikachukua yangu nikatoka polepole. Nikaambia Mungu, nitaendelea nitaombeanga watu waende Australia na Canada nipatange kutoka nje. You know, na unajua nilipoenda kwake, I'm telling you, ao the only thing alinipatia ni hii kahawa inaitwa Buna, hii kali. Kahawa kali, hata sikukumaliza yote. Kahawa hiyo tu ndiyo alikuwa nayo. Akaniambia, "Pastor, sina kitu." Imagine na Muslim. Lakini kwa hiyo muda mfupi alikuwa Kakuma, alikuwa anajifichanga kuja kanisani. Tukaambie sisi tutakuchunga wewe, tuta take care of you. In fact, bwana yake, I'm telling the truth, bwana yake ni member wa kanisa letu mpaka saizi. Bwana yake. Kwa hivyo ukiinvest kwa mtumishi wa Mungu, you never know. Huwezi jua. Una invest hiyo kidogo, lakini Mungu atakutendea mambo makubwa. I have so many testimonies ya wale watu ambayo wameinvest kwangu and they have never remained the same. If you invest to this man of God, hata leo vile amewaita na uinvest kwake, your life will never remain the same. Maisha yako haitabaki hivyo. So hao akiwa kule Australia ananipigianga tu simu, ananiambia, "Pastor, kumbe ningekufa tu Kakuma bure." Nikamwambia ungekufa bure. Mawazo ni nini? Mawazo inakuja na mawazo inaenda. Hauta exist, hautakaa kwa hiyo shida, hautakaa kwa hiyo umaskini. Huyo mama pia alikuwa anafikiria atakaa bila mtoto, lakini Mungu wa maajabu, mpaka kinywa chake mwenyewe akasema, "Mtumishi, usinidanganye, maana mimi ni mzee, mzee wangu ni mzee." Yaani akaleta excuses ya uzee, akaleta excuses ya kukaa kwa muda, akaleta excuses sijui nini na nini, sijui what and what. Ndio maana yani sisi wote tuko na excuse. Ni kwa sababu nilizaliwa Turkana, sasa siwezi fanya sijui nini. Hakuna mahali. Sikiza mpendwa, mdomo yako hii itakupeleka mbali ama itakuweka chini. Maneno yako mwenyewe. Lakini Elisha akamwambia mama, wewe utapata mtoto. Mama ana doubt. Kuna wakati mwingine unaweza ombewa, inaweza chukua muda, lakini wewe subiri wakati wa Mungu. Huyo mama alipopata mtoto, Biblia inasema ya kwamba alipata kwa sababu gani? Maana roho yake ilimsaidia akarecognize the man of God, akasema nikiinvest kwa huyu nitapata baraka za Mungu. Na ya pili akagharamika, maana alisema tununue kitanda tuweke taa. Akagharamika, akaweka taa na kila kitu pale ndani.
Na mtumishi wa Mungu akawa anakuja anakula, naye Elisha akajua sasa nimepata mahali pa kukula lunch na breakfast na supper, akawa anapitanga pale. Hey. Naye mama hakuchoka, hakuanza kusengenya, hakuanza kusema sasa huyu mtumishi hata ametuchokesha. Hapana, alikuwa na problems na akajua ya kwamba God is here. Sikiza mpendwa, Mungu atashuka kupitia mwanadamu katika jina la Yesu. You never know that person ambaye unamheshimu, una invest kama mtumishi wa Mungu. Nakwambia huyo Sara, mama Sara ambaye alinipatia plot yake, huyo mama saizi ni mchungaji, alijenga nyumba. Juzi tumemwombea, tumeombea pamoja na mchungaji, na Mungu anaendelea kumuinua. Na unajua huyo mama aliinvest kwangu, leo mimi ndiye na invest kwake. Hallelujah. By that time nilikuwa chini, lakini huyo mama, I am telling huyo mama na huyo anaitwa Wilmina walikuwa wanafanya kazi ya Redison na mimi sikuwa na kitu. Hawa mama walikuwa wakipata mshahara wanaleta, wananiambia mchungaji, tunajua hii kazi ni ya Mungu, hii pesa tunataka ikusaidie ufanye huduma. Walisimamisha huduma yangu, na leo hawa mama waliretire na hata sasa wanaseheka. Sasa mimi Mungu ameniinua, amenibariki, Mungu amenifungulia milango, I become a blessing to them. Maana wali invest kwangu, I invest to them. Una invest kwa mtu leo unafikiria hata kupatia, kuna siku moja utasema hakika nilifanya uamuzi mzuri. Hakuna mtu ambaye ni hasara. Hata leo yule unafikiria ako chini, kuna siku atakusaidia katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Praise the Lord. Recognizing men of God and blessing them, you receive the blessings of God. Na ukitoa kwa moyo wako wote na bila unafiki, na useme ya kwamba this is my blessings and this is what I have God. Maana huyo mama aliulizwa, wewe unataka nini? Una shida gani? Lakini Gehazi akatangulia kabla hata huyo mama kusema. Huyo mama hakujitetea, lakini matendo yake ilimtetea. Kuna mambo unaweza fanya mambo yako ikutetee katika jina la Yesu. Hata unasema no, that's the right person. That's the man we need. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kazi yako itakutetea. Matendo yako yale, yani ile kazi ambayo unafanya kwa kazi ya Mungu, I'm telling you, itakutetea na itakuletea baraka nyingi sana. I have a testimony. Bwana asifiwe sana. So nataka tu nikimaliza nikisema ya kwamba kutambua. So the reason why I'm speaking like this ni kwa sababu this is the day mtumishi wenu hapa, mchungaji is a man of God like Elisha. Bwana asifiwe sana. So when you invest to him, another thing, huyo mama ambaye alipata, she received blessings through the man of God. The man of God katika verse 14, what can be done for her? Aliuliza Gehazi. Elisha asked. And Gehazi said, Mungu pia, naomba Mungu pia atupatie watu ambao hawana wivu. Gehazi angekuwa na wivu, huyo mama angekosa baraka. It's good Mungu atuletee pia watu ambao wakati wewe hauko ako tayari kusimama na wewe. Gehazi akamwambia Elisha, maana Elisha alimuuliza Gehazi, akamwambia sasa wewe unaona huyu mama ametutendea hii mambo yote kulingana na wewe, huyu mama tumfanyie nini? Gehazi said she has no son. Praise God. Hallelujah. Gehazi akasema huyu mama hana mtoto. Maana Elisha kumbe hakuuliza mama direct, alimuuliza Gehazi akamwambia huyu mama tumfanyie nini? Gehazi akamwambia kwamba huyu mama hana mtoto. Na unajua Elisha ndiye mtumishi wa Mungu ambaye ana uwezo wa kuitisha mtoto. Gehazi hana uwezo. So Gehazi ni reporter, lakini mwenye suluhisho, mwenye ana uwezo ya kuita Mungu alete mtoto ni Elisha.
Akamwambia kwamba huyu mama ana mtoto, kwa hivyo ili tumsaidie anahitaji mtoto. Akamwambia muite. Mama alipoitwa akaambiwa, wewe utapata mtoto. Mama akasema haiwezekani mtumishi, usinifanyie dhihaka, utafanya watu wanicheke. Akaambiwa amini, kwa time kama hii utabeba mtoto. Mama akabeba mtoto. Na wewe pia ambao uko katika nyumba hii, katika jina la Yesu, you have been living with doubt. I declare today in Jesus name ya kwamba we are serving the mighty King of Kings, the Lord of Lords, the Alpha and Omega, the beginning and the end. Hey, yeye anayejibu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba siku ya leo chochote ambacho umekuwa ukimtumainia Mungu, Mungu akuletee katika jina la Yesu. Chochote ambacho utasimama na mtumishi wa Mungu leo, Bwana aibariki katika jina la Yesu. Because God is going to remember all the cry. Mungu ataenda kutambua na kukumbuka machozi, aibu ambayo umekuwa ukitembea nayo, atakuondolea aibu katika jina la Yesu Kristo. May your sacrifice be remembered today. Hiyo dhabihu ambayo utatoa kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, Mungu aikumbuke katika jina la Yesu. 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 Simama juu mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kuna aibu ambayo umekuwa naye mara kwa mara. Kuna mambo ambayo umekuwa ukipitia na unadhani kana kwamba Mungu amechelewa. Jehova hajachelewa katika jina la Yesu. I will ask your pastor to pray in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inua mkono wako juu. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Aibu yote uliopitia, majina yote uliopewa, kuna wale wamekuacha, kuna wale ambaye wameumiza moyo wako. Baada ya hii neno, baada ya hii neno, inatakiwa Yesu Kristo atende jambo katika maisha yako. Anza kumuita Mungu, anza kumuita Mungu, anza kuita Mungu, anza kuita Mungu aguse moyo wako, abadilishe maisha yako, abadilishe aibu yako, abadilishe aibu yako. Maneno iliyonenwa juu yako leo aibadilishe, leo aibadilishe. Baada ya kupokea neno, baada ya kusikia neno, akutendee, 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 akutendee. Umwambie Bwana, nimesimama mbele zako, umekubali kuinua chombo chako kwa ajili ya kunena nami. Umenena na moyo wangu, umenena na moyo wangu, lakini siku ya leo, siku ya leo unikumbuke, ondoa aibu yangu, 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 ondoa aibu yangu. Ninatamani nikuone, ninatamani nikuone. Ondoa aibu yangu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Anaweza, anaweza, anaweza. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Wewe muombe tu, wewe muombe tu, wewe.